Yo, inakuwaje wadau? Welcome to another episode of the Weekly Update Show. Kama kawaida, jina langu ni Beka Smasher na leo niko na mtu mzima.
Yeah man, siku zote wananiita waziri, sina wizara. Mi ni Rajab tu, itakuwa inapendeza. Lakini kama una haraka ukiniita waziri pia itakuwa iko sawa.
Nakuwaje mzee? It's been a while. It's been a moment toka tuichape mzee.
Yeah, mambo yamekuwa mengi lakini finally we are back. Yeah man, niambie.
Kabisa yani. Nashukuru niko salama. Bwana, kama kawaida we go straight forward kwa the Weekly Update Show na topic za leo ni mwesheshe.
Yeah man. Ni mwesheshe.
Ni kali sana. Bwana, moja kati ya story ambayo tutakuwa tunaizungumzia ni story ya Nyeti kupotea katika maeneo ya pwani.
Ni kweli.
Alafu kuna story ya Manchester United na Arsenal fans Kenya wanadai rematch mzee.
After Man U wamepigwa, amepiga mtu sio?
Eh, alafu tutazungumzia pia vurugu tu.
Yeah.
Alafu kuna Susumila Beauty Bola na Ruth Jimmy.
Hao watu wa Mombasani.
Alafu kuna story ya Pastor Kanyari. Alafu kuna mtoto wake pia Sky Victor.
Pastor Kanyari alifanya nini?
Usikia aliswera dem.
Kwani ni makosa?
Eh?
Si pastor pia ana hisia?
Ah, sasa ni nini unaonyesha katika kioo cha jamii mzee?
Kioo gani? Hisia hazijali kioo. Si unaswerewa na unakuwa sawa.
Na si uko na bibi mzee.
Haina mambo.
Anyway, tukianza tuzungumzie story ya Nyetu kupotea katika maeneo ya pwani mzee.
Ya, ni story ambayo iliweza kugutusha watu sana na ni jambo la kushangaza. Binafsi mimi niliweza kushuhudia mtu ambaye amepoteza nyeti. Mimi niliwahi kumuona kabisa kwamba hii nyeti
Imepotea kabisa completely, hakuna.
Kwa sababu not unless alikuwa Hivyo before, because mimi nilimuuliza swali moja, okay, aka ni kadogo na kamesink,
Hivyo before. So uliona ni kadogo. Ah, uliona kadogo.
Hatujajua jana yake ilikuwaje ama juzi, inaweza kuwa ni maumbile yako. How will you going to prove
That imepungua?
Ndio hiyo sasa.
No, but the question is, hizi story ni kweli? Hebu acha tuongee tu, tuweke wazi. Hizi story ukiangalia tu hivi,
It's kinda true.
Ah, mimi sioni kama ni kweli.
Yako ilipotea?
Mimi haijapotea ndo si ukweli.
Kwa nini si kweli?
Eh?
Kwa nini si kweli?
According to it's, I think ni allegations to bro, mnakula jaba huku nje, vitu hazisimami, mnasimama amtoshelezi mabibi zenu.
Hiyo story hata huwezi ilinganisha na jaba.
Mnasema
It's two different things.
na pia hamwezi sema kwamba hizi vitu zinapotea.
Okay, sheria inasema anybody who alleges must prove. Ushaelewa?
Okay. Aha. And sasa how will you prove that imepotea?
Ngoja nikupange. Kuprove kwamba ilipotea, si picha nilikuonyesha bro. Aka ni kale kameambiwa kamepotea. Sasa shida ni kwamba hatujui maumbile ya mtu. Unajua watu wako na maumbile tofauti. Kuna wewe ulijaliwa kadogo, kuna mimi niko na kubwa, kuna mwingine ako na ndogo na mimi niko na kubwa. Kitu kama hiyo.
No, just badilisha yote. But sasa pia cha kushangaza, according to that coverage yenye tulipiga, the wife also was complaining kitu imepungua.
Lakini huwezi Kwamba The wife.
Yes.
Sasa inamaanisha kuna shida tayari hapo. Na iliondokaje? Na kwa nini kitu yenye haijaniingia kwa akili? How comes wenye kuondoa ni hawa, lakini mwenye kuiregesha ni ustadh ama pastor?
Ustadh. Ehe.
Hiyo nguvu anatoa wapi? Then the pastor should know how to make it sink. Mbona irudishe baadaye? Ushaelewa?
Wewe unajua pia mapasta wanahusishwa.
Ah, pastor naye hapo ni kama ile partnering. Ulijuaje njia ya kuirudisha?
Ya kuirejesha kama hujui kuipoteza.
Ndio hiyo sasa. So mambo yamekuwa mengi, lakini ile kitu ningependa kusema tu kwa public, unajua kuna vitu vingi sana vinafanyika na kuna mambo mengi yanaendelea kuevolve. Kuna wengine walikuwa wanasema ni mambo ya scientific research nini, kuna watu walijihusisha hivyo, alafu kuna wengine wakasema hata ni AI. Ushaona? Wengine wanasema kwamba ni mwisho wa dunia. Yaani feelings zilikuwa tofauti tofauti. Sijui wewe ulisema ni kwa maoni yako wewe unaweza sema ni kama ni kwa ile akili yako ndogo ya malanga.
According to me, Venye tuliibiwa msee, ni wezi wanajaribu kutuibia. Yes, okay, sawa, it was big na ni kitu yenye grab attention. We did everything. Me personally, mi sikuiona kwamba imepotea.
Mimi niliona.
But according to this man, bro, how comes nikugusa hivi? Hebu confirm.
Mimi niko sawa. Mimi yangu hata kabla ni confirm.
How comes nikuguse alafu kitu ipotee? Ina work aje yani, hata kama ni uchawi.
Bro, hauna nerves.
No. Me, according to me, Okay, how does uchawi work? Tuanzie hapo.
Haujui uchawi una Only you.
Ndo nakuuliza Uchawi unafanya kazi vipi? It's either kuna kitu ambacho umehusishwa nacho. It's either you relate family ama tuseme kuna kitu umemfanya kitu chingine. Hapo ndo uchawi unaweza kuwa unakushika.
Jamani.
Lakini mimi waziri, mi sikujui. Leo hii yani hatujuani, ndo mara ya kwanza tunaonana, nikuje kushika alafu vitu zipotee. Inawa kweli hivyo bro, chawi?
Muhimu ni kwamba pia administration iliingilia kati ikaweza kusema kwamba yeyote ambaye ata claim kwamba amepoteza vitu vyake basi atafunguliwa mashtaka ya kuweza ku inaitwa wanahitaji katika polisi wanasema kwamba uli cause mayhem to the community, uliwasilisha taarifa za potofu kwa umma. Kwa hivyo utakuwa na makosa mawili: mwanzo ulileta tension, alafu pili ulileta makosa ya ku spread claiming with false allegations.
Mi nasema as long as unajua size yako mzee, keep going. I mean, nero wanimpoteze hiyo kichwa, lakini Poteza.
Shingo mimi nayo wanaweza chukua, Lakini hiyo sehemu kupotea.
Wao wayachi. I mean, hata hiyo sehemu wanaweza chukua, but the front side hiyo ya huko.
That is it, man.
Anyway, tusonge mbele mzee.
Naam.
Story ya Pastor Kanyari. So juzi Pastor Kanyari alikuwa na crusade eneo fulani huko jiji huko.
Jiji. Makazi yake makuu ndio.
Lakini katika ile crusade Pastor Kanyari aliinteract sana na wafuasi wake na kuna different types of wafuasi. Kuna wale walevi, kuna wale wapole, kuna wale wenye wanapenda kunengua viuno kama one of our directors.
Namuona.
So katika wale mashabiki kuna mmoja alipanda kwa jukwaa na akanengua kiuno, lakini Kanyari akashindwa kujizuia, kabidi ameenda Ameenda nayo.
Ndio. Amerombosa.
Yes. Kuzungumzia hiyo story mzee.
Unajua tukizungumzia Pastor Kanyari, Pastor Kanyari is one of those pastors in Kenya. Unajua Kenya tuko na vitu zetu, chelewa venye hatuwezi acha. Hii Kenya ndio iko na maustadhi ambao wakianza kuongelelewa utashangaa stori zao. Hii Kenya ndio iko na mapasta wenye tukianza kuongelelea utashangaa. Kanyari is one of them.
Ng'ang'a is too.
Ng'ang'a is the second one.
Ule mwingine anaitwaje ule?
Tuko na Awor.
Awor.
Tuko na Yesu wa Tongaren. Yaani tuko na vitu zetu hapa chini Kenya. Tukianza mambo ya uganga the same, hata kabla tujaenda Ukambani. Kuna vitu vingi la ambavyo lazima tuongelelee. Our followers ambao mko from Kambaland, poleni, lakini ni hali hiyo.
Ni ukweli.
Ni ukweli. So kuna vitu ambavyo nastahili tujicontrol as a pastor. Kuna hali fulani mtu huwa anakuangalia especially spiritually, ile kwamba unarombosewa kiuno kwa jukwaa. Ni vizuri kwa, haikuwa kwenye madhabahu, ilikuwa tu kwa jukwaa, Lakini ingekuwa kwa madhabahu inge sound vingine tofauti because hisia hazichagui mahali.
Kwa jukwaa.
Ukirombosewa kiuno, kama mwili wako hisia zako hazilodi kwenda mbali sana, you have to react then and there.
No, but bro, May think pia kuna some extent pia.
Kama mwanamume mwenye afya.
I think ushaienda club several times, bro.
Just to set the record straight, sijaenda club kukunywa, huwa naenda na kufanya coverage.
But ushaenda club several times.
Sometimes.
Si ndio?
Yeah.
Okay, nimeenda club mara kadhaa.
Wewe si ni mkunywaji.
Na katika hizo club zenye nimeenda, there was a time I went to club and this is what I saw for the first time.
Ni mambo yako.
Hiyo club sitaitaja jina, but iko Bamburi.
Anaijua.
Usikii mademu alikuwa anacheza completely naked.
Wapi hiyo?
So umesema unaijua.
Ni wapi?
Walikuwa wanacheza completely naked. So tulikuwa tumeenda show.
Ndede.
Acha nikuelezee story.
We, ngoja, ndede.
Ndede.
Kobwe kobwe.
Kinywero utaona kabisa live and direct.
Kobwe kobwe.
Yes. So this is it. Hawa madem walikuwa ndede. Tulikuwa tumeenda show fulani.
Back then. So tumeenda piga show, tushachapa show mpaka tushamaliza nini. So show imeisha. Of course club haiwezi fungwa kama show imeisha.
Si ndio?
Lazima watu wajibambe. Masaa ni ya saa 8 hizo time saa 8.
Ndio DJ hapo auze jina.
Yes.
Twende nalo.
So kulikuwa kuna mademo watatu.
We, watu wanacheza ndede bro.
Susikie. So kuna one of the DJs, kuna one of the DJ pia ni event organizer.
Muni connect bana. Kumbe mnafaidi.
Anajulikana sana pwani. Kapiga challenge. Oe, kama unaweza kucheza na demu bila kusimamisha, itenga yako.
Wa
Mademu amekunywa, wako tipsy, jamaa ako tipsy. What you should do, we kama jamaa unalala chini flat hivi, mkono huku, mkono huku, sawa. Then demu anakuja anakukalia, she do what she's supposed to do, anafanya kitu yoyote, like literally anything,
Damn.
Chochote. So what you're supposed to do as a man, hufai kuondosha mkono
Ewe, mimi siwezi.
na hufai kuerect in order for you to win the challenge.
Then you are dead if you always erect at that point. Wewe ushabebwa.
So si jamaa aka accept, alikuwa mlevi without seeing these women or girls. So mademu alipokuja, bro, ndede na ni wangapi?
Hey, hapo miko inashinda hapo.
Hmm?
Hapo sheria inachukua mkono wake.
So kama mtu kama mimi, of course unajua na Ah, mimi siwezi.
Wewe unaweza? Tumalize hiyo story hapa. Kama huwezi.
So okay, Mtu kama mimi, sawa, acha niweke hivi. Mtu kama mimi, I was there.
Hukuhesabiwa.
Sawa. So you know unapeleka tu feelings mahali kwengine.
Wapi? Bro, mbele ya kina nini?
So nakwambia Ukifocus hapo sasa una rape.
Feelings unapeleka wapi tena? Ah, mbona urep?
Eh?
No.
Yes, nakwambia una focus feelings hapo. So you are there watching, but akili unaipeleka mahali kwengine. So this is happening. This is what happened. Sawa? You're a journalist. Wewe ni mtu anajulikana.
Haya.
Aweza uona dem akondeze vile, alafu pia wewe ndo upande huu, ama mimi ni accept your challenge ya kwamba mimi nitalala, ale mlete ni mswere. Pia you should protect your name, your brand and everything.
Lakini Ngoja.
So you being a pastor.
Ngoja. Kando na pa nani etoje ile level mwenye uko nayo, sometimes pa nani feelings zinakuja awkward.
No. No, hufai kuweka feelings zako public. Hufai kuweka. Ndio maana hata tunaendanga beach tunapata mademu amepiga mabikini nini, unaona thighs ziko sawa.
Wale ambao
But you as you.
Thighs ni?
Huh?
Thighs ni?
Haga.
Oh, thighs ni haga.
Yeah. So you as you.
Sijui nini unacheka. Sijui unanicheka aje.
Okay, thighs ni mapaja.
Okay.
Yeah. So unajua mapaja brown skin nini? Aka ka kitu tu peke yake ndo kamefichwa.
Oh.
Unaelewa? So you as you hawezi enda shika demu hivyo tayari. Unaelewa? Hata demu akikuapproach huwezi mshika, at least unajitoa kidogo before you grab the attention.
That's it.
So wewe kama pastor unatuonyesha aje kwa sisi waumini?
Yeah, control, Kuna kitu umeongea kwamba you can't just showcase your nani your in itwaje feelings to the public. Yeah, you are very right. Ndio maana watu huwa wanajifungia kwa room.
Ndio hiyo sasa.
Nasema wakifanya mapenzi si kunyonga. Unaona director amekaa na makamera zote zinatuangalia sisi, hatujui kama tuko on ama tumezima.
Haikuwa useme ukweli wako.
Nauliza.
Anyway, kuna mtu, bado tukibaki katika hiyo story ya Pastor Kanyari, tuteremshe chini kidogo. Kuna mtoto wake ambaye anajulikana kama Sky.
Mtoto anaongea. Mtoto anaongea. Mimi chenye naweza sema, pose your question by the way.
Yeye amesema by 23 years, is it 25 ama 23?
25.
Amesema kwamba itaje uende college.
Uko tu sawa.
Uko tu sawa. Nasema by that time anataka kuwa na mtoto.
Kitu napenda kwa huyo msichana,
Yes.
she's 13 years by then. Kitu napenda ni kwamba anafunguka tu.
Anaongea mind yake venye namwambia. That's very good.
It's not good.
Otherwise, ngoja ngoja nikupange polepole. Otherwise angekuwa huyu mtoto aongei na hatujui chenye kinaendelea katika hiyo familia, because Betty Bayo marehemu, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, mama yake huyo mtoto ambaye aliolewa na mtu mwingine, ushaelewa? Those people wanaishi katika ile nyumba ya baba yao wa kambo, ushaelewa?
Yep.
So the thing is, kuna mambo mengi yanaweza happen. Na hatusemi kwamba yata happen kwa kina Sky, but it normally occurs, it's there. Labda wanakuwa neglected, labda wanateseka pale kwa ile na family, but ule msichana anaongea.
But okay, sawa.
Juzi kumsikia anasema, "Leave my father alone."
Some extent. To some extent, she's saying the right thing.
Yes, na huyu mtoto atakuwa celeb vibaya. Tayari ni celeb.
Na pia Na pia to some extent, she is misleading some of the girls.
Misleading mara ngo.
Sawa.
Kwani nani?
Okay. Kuna some places zenye I don't want to mention.
At 13 years, bro, you are being directed by a lady, msichana mdogo.
No, no. Waziri. Waziri.
Wewe nao utakuwa umepotoka hapa.
Remember, we are living in a digital world.
Yes.
Sawa.
Yeah.
How many years is Sky?
Tai 13.
Tai imekushika. So Sky is 13 years. Sawa. Remember, kuna mademu wadogo sana ama watoto wadogo Below Sky bado wana watch TikTok.
Below hao.
You know. Sasa ukienda home sahii, yule sister yako mdogo anakuambia, "Ah, nisaidie simu."
Pe simu. Hapo huwa anasumbana nao.
Huyo anaingia TikTok kidogo kidogo anapatana na Sky.
Kuna mmoja huwa anaingia Instagram sana, anapenda Instagram. Hata namshangaa.
Si Telegram. So anaingia anapatana
Telegram ni watoto wa kwenu Malanga.
So anapatana na Sky.
Anatumia link.
Akiscroll anapatana na Sky. Then kitu yenye Sky anasema ni kama by 25 years haina haja uende college. So kuna watu wenye vitu chenye anaona, well, Sky is very rich, by the way. He's coming from a rich family.
Sky is not a person to rely on advices as per now. Bado ni mdogo.
Kuna watu Wewe huwezi chukua advice ya Sky, but kuna mtoto mwenye ata watch video ya Sky na bado imeingia kwa akili.
Kuna watu wa akili nani, mentor wao ni Sky.
Eh, wako sahii tunazungumza, kuna mentor mwenye anafuatilizia Waziri.
Mimi naye niko ni mentor wa watu wengi.
So but anyway, lakini pia Sky mi naona ni kama kuna mtu anampush.
Eh, kuna nguvu ingine ya giza.
Kuna nguvu ingine yenye inatumika mahali.
Ya giza. Na mi na doubt. Ako na manager?
Hana mi na doubt babake.
Babake.
Kanyari. Kanyari, ushaipata Kanyari hajai kuzungumziwa. Tuongelee tu siku kweli.
Juzi, leo wiki hii atazungumzia Mosiria, kesho kutwa atazungumzia maandamano, kesho kutwa atazungumzia Marion Naipei.
Next week Marion Naipei.
Hivyo anaenda na majira.
Ah, yes.
That's it. Kwa hivyo leo tuko kwa nani sahi? Kwa mtoto wake.
Tukoje next.
Sijui ni sheria gani inamruhusu Kanyari asibaki na watoto wake, wabaki kule kwa baba yao waka. Sijajua hapo. Mpaka sasa anakuja kwa podium, the whole Kanyari anasema, "Nataka watoto wangu. Naenda kuchukua watoto wangu."
We.
Eh.
Anyway, tusonge mbele before tuzungumzie story turudi pwani. Wewe tuzungumze kidogo tu kwa ufupi story ya maandamano ambayo yalifanyika jana.
Ya. Maandamano kusema tu ule ukweli, ni kukumbusha tu maGen Zs ambao wanaitwa fallen soldiers waliweza kuuawa takriban 63 na zaidi, kwa sababu kuna wale wengine tayari hawajajulikana. Katika Africanicity mimi huwa napenda kusema kwamba there's a way how we mourn. Nazungumzia mourn ya kuomboleza.
That's it.
I know your brain. Matamshi ni sawa, Lakini meaning inako tofauti.
Sawa. So umesema mourn
ya kuomboleza.
Sawa.
Toa hiyo taka kwa mashikio yako. Kitu ni moja.
Wewe unajua wewe ndio uko na hiyo taka wewe.
Kiafrika tunaomboleza katika njia ya amani siku zote. Unaweza kuomboleza kwa kutilia mtu dua, aidha kanisani, unaweza kuenda hapo kaburini kwa njia mzuri, na si lazima tu hiyo siku yenye tayari alikufa ndo unaenda hiyo siku. Aa.
Normal day unaweza enda, si lazima hiyo siku. Hii ni anniversary tu, you just mark like tangu mtu wangu siku fulani aende, leo ndo mwaka wa 10, mwaka wa 3, mwaka wa 6, mwaka wa 5, mwaka wa 7, hivyo in a good way. Hii mambo ya kutengeneza press conference, tunaenda hivi mpaka parliament, tunaenda hivi mpaka Central Police, tuna march mpaka CBD, tuna march mpaka sijui wapi Towers.
Ndio. Lakini si But si ni kama inaonyesha umoja, bro.
We don't mourn that way. Yes, inaonyesha umoja, but it's not peaceful. Unajua taifa letu limeharibika, bro.
Jaribu kutafuta story hapa.
Crowd yoyote sahihi katika nchi yetu tukufu ya Kenya iko tofauti na ile crowd ya enzi za regime ya Uhuru. Sahihi, the only small crowd yenye inapatikana kwa barabara, dereva ashagonga gari yake inachoma.
Inachoma, yeah, it's true.
Ushaelewa? Kwa sababu watu wamechoka subra. Sasa hii umesikia tu mtu amenyang'anywa sijui sehemu zake za siri. The accused hapo anauawa hapo hapo.
Yeah, it's true.
Like watu wamekosa ule subra. Leo hii ubebe watu kwa conference hivi wanaenda congregation hivi, mkienda mkiimba mkiclaim nini na mabango nini, Mara tear gas.
Tear gas.
Na kama kuna kitu ambacho huwa ni haraka sana watu waanze kuibiwa, waandamanaji ama watu ambao wanatembea wakishaona tu tear gas ikisharushwa tu hivi, ile akili ya kuandamana inatoka, yenye inaingia ni ya wizi.
Ya wizi, it's true by the way.
Papa, zina switch.
Yeah.
Kitu kingine ni gongo, wakishaona tu ile gongo, ile mpini ile. So kuna vitu tunafanya haviko katika level yetu ya Afrika. Na tunajua kwamba katiba inaturuhusu tuandamane, but hiyo katiba pia haituruhusu tuvunje duka ya mtu mwenye hayuko hapo ama muibie. Hiyo katiba pia haituruhusu tusiende kazini siku kama ya jana, haituruhusu, inatuambia tujenge taifa. Hiyo katiba haituruhusu tufukuzane na polisi, haituruhusu hivyo, haituruhusu hivyo. So kuna vitu ambavyo tunafanya, unajua serikali ilisema, ili approve kwamba makosa ilifanyika na wakaashua kwamba Wakenya, kama ulivunjiwa duka utalipwa kiwango hii, kama ulivunjiwa mguu utalipwa kiwango hii, kama uliuawa, hata kama haitapatikana ile uhai wako kurudi hai, lakini kuna malipo utapawa. Ushaelewa? Hata hawajaanza kulipwa na hiyo serikali, bado wanaandamana. Kwa hivyo jana pia kuna watu wamelala ndani na si ajabu kwanza tusikie kwamba kuna watu watauawa kupitia tu haya maandamano. So kuna vitu ambavyo tunafanya badala ya, unajua shida ikitokelezea in a normal way, once the problem ime evolve, you as a man mwenye uko na akili, mwenye uko na elimu ya umesomea, you should be part of the solution, not part of the problem. Mimi nimemaliza.
Problem, yes. E bwana, tukitoka story ya maandamano, acha turudi pwani.
Yeah, man. Pwani ya Kenya.
Story ya Susumila, Beauty Bola na bibi yake Susumila, Ruth Jimmy.
The Jimmy G.
Acha nikupigishe story tu kidogo venye ilienda. So Beauty Bola juzi alipost picha yake, alafu akaandika, "Nampenda sana Susumila, ndio shemeji yenu."
Shida.
Ruth Jimmy akaingia pale kwenye mitandao akasema kwamba Beauty Bola afute ile post yenye amepost na akamsuta Beauty Bola baada ya kudai anampenda sana Susumila. Unajua, yet we know that Susumila ni bwana wa Ruth Jimmy.
Ndio.
Asubuhi unaona kwamba Susumila anasema wanamuita Jonas.
Jonas. Wa polygamist. Ndio. Pose the question.
Tena Ruth Jimmy pale akaenda akaandika katika mtandao wake akasema, "Beauty Bola, mimi ni hatari, matani yako siyapitilizi." Okay. Aha, alafu tukaona nani pale, nani mwingine, nani akaandika pale, hakuna mwenye ameandika. Ruth Jimmy aka address pale akasema labda anachitiwa. Haya, akaenda pale Ruth akaandika, "Hata tuachane na Susumila leo, nitaheshimu, sitamfuta jina, manake ni mzazi mwenzangu."
Niambie.
The question is, I think you know Beauty Bola.
Yeah. I know her.
Is this clout ama Ruth Jimmy anagongewa? Because Susu has not addressed. The fight is between, the only thing that Susumila said ni
Polygamist.
Bwana, ni story ya Jonas.
Sana. Unajua sisi huku coastal area kuna kitu ambacho tumekuwa tukitupa nje sana. Kitu kama vile showbiz na kuna watu naweza niruhusu nishike simu?
Ah, sawa, shika.
So mimi naweza sema kuna kitu inaitwa showbiz, especially in Mombasa ama in coastal area. Haiko. Ushaelewa bro? Mombasa is the only place where panga event na ukaicancel mwenyewe hata bila kujua kumeendaje, because hakuna ile makeke yanayojulikana katika industry, especially ya muziki. Si tunazungumzia kina Susumila?
Yes.
We are now those are the ones. So hii kitu wanafanya mke kusema kwamba kuna hivi na hivi na hivi, it might not be true or it can be true, but this is what can be done better. Ushaelewa? Hizi kelele unaona sahii tangu jana, juzi, kesho na kesho kutwa tunazungumzia Susumila, Mkewe, mara nini.
Susumila.
Ingekuwa ni kwa wenzetu tungeona hii kitu hata inapangiwa event.
Yeah, kwa sababu okay, mi kimpango naweza chukulia kama kiki, by the way.
Na mimi napenda kuambia watu kwamba si kila kitu tunaona na maceleb ni kiki.
Ah, mi nasema ni kiki.
Ndo nasema.
Okay, tufanye hivi, sawa. Recently
Okay, sasa kama ni kiki ama si kiki, then
Okay, mi na kuna point nataka kudeliver, sawa? Why ukiangalia Susumila hajajihusisha direct. Tumezoea Susumila si mtu wa kiki. According to what we know. Maybe inaweza kuwa kiki. Na labda kimpango si kiki, ni kweli. This is why we say it's kiki. And tutazungumzia pia story ya showbiz ambayo ulikuwa umezungumzia. Kiki inakujaje basi? Susumila recently amepiga ngoma kali sana na Echo 254.
Sing for you.
But
Mtoto wa Mshomoroni Echo.
Tukiangalia video ya Susumila na Echo 254, ile nyimbo katika streams haikufanya vizuri kulingana na vile ambavyo tulifikiria itafanya. Kwa sababu according to us, what we knew is that venye Susumila ametulia katika game, especially on his page, tuli expect hii ngoma ishoot. Unaelewa? As we speak now, hii ngoma ingekuwa iko na over 500,000 Views.
views.
Sawa. But venye tunaongea haijafika mpaka 40,000 views.
Unajua shida iko wapi bro? Wasikia? Nimekuelezea kwamba kuna kitu inaitwa showbiz. Hakuna in coastal area. Hii watu ambao wanakuja vizuri na wanaangalia na kila kitu kiko kwa mpango. Wasikia? Kuna hivi vijana wanajiita makamanda.
Makamanda, yeah.
Au jamaa wakifanya tu makeke kidogo, ujue hiyo ngoma wanairifaa iko Katika mitandao na iko vizuri na ni kila siku ni moto.
Iko vizuri. It's true what you're saying. Na ni kila mahali, si kwa music, si kwa content, kwa sababu I had to reflect na unajua Jemo Jongli.
Jemo, eh.
Huyu jamaa kuna event yake inaitwa So the Experience. So umeona amekuwa akiadvertise toka sijui mwezi wa 4.
Eh, ndio hiyo.
Hiyo event lini? Mwezi wa 9.
Unaona?
Na ameipiga kila video yenye anapiga, anaipigia kelele. So I think industry ya Mombasa, we need to make changes.
Yeah, we need to, lakini on the process ya kumake changes kuna vitu lazima tuache.
Kama?
Wasikia? Kushumbwana. Kushumbwana na watu kutoelewa. Unajua bro, hii Mombasa kuna mtu anaimba tu. Mimi nishaita msanii studio ni mrecord, ni mfanyie interview. Ushaelewa? Namuuliza ngoma zako, niliwasiliana naye nikamwambia ngoma ziko platforms gani? Bro, alinipeleka hivi na hivi na hivi na siku ikafika. I was to cancel the interview. Nikasahau. Lakini nikapata amekuja studio. Na nikamuita interview, nikamwambia okay, nieleze ngoma zako ziko wapi? Na ndio jamaa aliniambia mbili ziko kwa kichwa, moja iko kwa audio. Audio tena ile ya recorded.
Yenye iko kwa simu tu.
Haijaenda hata studio kurekodiwa. Na anajisifu kwamba na ni mtu mzima ako over 25. Wewe unafikiria nini? So kuna kitu inatakiwa kujichakachua ili watu wajiongeze. Nimeona kitu. Sawa sawa, tuendelee.
Anyway, tuzungumze hizi mbili kwa haraka haraka za rematch. Moja ni ya Manchester United fans na Arsenal fans wa Kenya. Hao jamaa Manchester United waliwatandika Arsenal fans 2-1, lakini Arsenal hawajakubali. Wanasema kupigwa rematch. According to you, who will win?
Unaona, Of course Man U fans watawin. Kwani hiyo nayo mpaka nikwambie? Ilikuwa lazima tukuja hapa ndo tuthibitishe, bro.
Kwa hivyo ni Manchester United kichwa.
Of course. Hata kama kuna mahali unaweza weka vichwa viwili pia eka. Iko director iko.
Sawa, tumalize hiyo.
Kitu kimoja. Hiyo kitu moja na napenda venye kunaenda. Man U wakianza tena hata sisi tunaona tutafika na
But I think pia hii ni one of the strategy yenye digital creators, acha ni wakusanye wote niwaite digital creators wa kule majuu, kule juu, kule Nairobi wanafanya.
Ndio.
'Cause hiyo match inawaleta content creators, inawaleta kina Eric Omondi, like the whole crew. So sasa tunaenda tuna watch, tuna cheki mechi, but tunaona kila mtu yuko pale ndani.
Si ndio hiyo sasa.
Mombasa, we've never done anything like that.
Tulifanya moja Ya mapigano just last 2 months ago.
When was that?
Mama Ngina.
Ilileta kina oh, Yeah, it's true.
Ilileta boxing. Yeah, ndio hiyo.
Anyway, Vurugu tu.
Yeah, man.
Arrow Bwoy amesema anataka rematch.
Arrow Bwoy. Unajua kuna tangu Vurugu tu iishe, there are certain characters ambao wamekuja na allegations nyingi sana kuhusiana na how Vurugu 2 was, na watu wamekuja na maoni tofauti, na mimi huwa naambia watu kila siku kwamba hawezi pangia mtu kuongea chenye kiko kwa akili yake. Watu wamecriticize Obinna, wamecriticize the mfadhili ambaye ni Sportbet, wamecriticize waandalizi wakubwa wakubwa and partners pale. Let me tell you this. Unajua hii dunia pale imefika, watu wako utandawazi, bro. Kama watu wana complain kwamba ati Shakibu ama mtu fulani ambaye alipigwa, hata watu wamejua kwamba haina maji.
Maisha si hata hapo pia naanguka.
So ati watu wana complain, "Oh, mbona Arrow Bwoy muliokota tu mtu fulani mkamda mkampigisha na Arrow Bwoy, na Arrow Bwoy hakuwa amepiga zoezi, angekufa mngesemaje? Obinna, what you are doing, sijui nini." No, tumetoka huko kwa hali kama hizo. Unataka kuniambia Obinna is mad, like anaweza kumpiganisha Arrow Bwoy na mtu mwingine bila consent yake yeye Arrow Bwoy kuweka saini?
Arrow Bwoy mpaka akufe.
Kama mimi mwenyewe nimepiga saini kwamba mimi mbalimbali ID number nimepiga naunga mkono nipigane na huyu na huyu na huyu, na mpaka kiwango changu chenye nitalipa ni hiki, nimetia saini mpaka familia yangu paka wameconfirm Na wamekuja.
Na wamekuja.
Characters wengine wanasema, "Oh, sijui nani atapigwa akifa, angekufa je? Na hilo sijui si qualified boxer, sijui nini." Qualified boxer maka shieta. Watu wameenda mbele. Ile kitu si kwamba ati kwani pale tulikuwa tunafanya nani, ile ni boxing ya kimataifa?
Ah, uongo.
Ile ni local yetu, ni vile ilikashikanisha.
In short ni kujibamba.
Na huyu Geshao si alipigwa? Na kesho yake si alikuja tena kwa Obinna akitoa nani, vote of thanks. Na alipigwa ngumi na mwili wake mkubwa.
Mpaka akapelekwa hospitali.
Mungu wa kisasa, mpaka akaenda akaamkia hosi.
Ndio kusema kapelekwa kocha.
So kitu ni kwamba lazima tuamke, mambo mengine tusijikakamize tu kwenye sheria. Watu wako na mambo yao. Oh, mnatuma maneno mengi kwa Obinna. Oh. Na hao watu, na nimeshagundua, unaona hao watu ambao hawawezi hata kuandaa event ya chifu tu kuorganize hapa kwa public participation, ama aongee tu na wamama wa chama, waambie kesho nitakuja niwasalimie, kuorganize tu hivyo, tayari wamejiorganize kwa group.
Wanaitwa Attention seeker.
Mnakuja mna criticize, bro, kupanga event. Bro, mimi nishapanga events nyingi. You have to get permission from the administration, you have to get from karibia watu 10 ndo paka pale kwenye kwa venue, paka kitambo umeweka zile tent, umepitia sana. So ukiona ile kitu imepangwa sahii, kuna December imeanza kupangwa sahii, consultations zishaanza leo, mpaka ikifika pale itakuwa imefanikiwa, na wengi mpaka county nani, Nairobi City County watakuwa wamehusishwa. Wewe ni nani na simu yako ya mkoba huko kando yalipa mdogo mdogo, una comment ati, "Oh, Obinna, what you are doing is no man."
Unaenda unatengeneza video.
Ati video, ati by the way huyu Arrow Bwoy, niliona msanii mwingine anaitwa Cartoon 47, sijui 47 hapa, anaongea Kiluhya akicriticize ya sijui Arrow Bwoy. No, to style up. Maisha imechanganya tayari, maisha yameshatuonyesha kwamba dunia iko hivi, wacha tuikumbatie venye iko. Mimi nikipigwa kama wewe nikupatie tu situation, upigwe milioni 2 lakini nikuguse ngumi ya tumbo
Na ujifanye umeanguka.
Ujifanye umeanguka, na tukitoka hapo nikudunge milioni 2, mi niende na zangu mfano. Hautajidefend wewe.
Like ikuwe scripted, isikuwe scripted, as long as
Uta risk after that unapata tu mwanzo unajua, because na hata hiyo akili ya scripting ama hata mimi ningekuwa Obinna ningekuwa na script Kwa sababu gani?
Na script vizuri.
Unajua, those are not qualified boxers. Nimechukua tu watu ambao wameachana huko na magrudge zao. Ni watu wengine wamesema, kuna huyu wa mbalimbali, huyu wa kwetu hapa Mombasa, anasema kwamba alikuwa tag, amekuwa qualified sahihi, ushaelewa? So ni vitu tunamwambia, ukipigwa ngumi ya hivi, we lala hivi, Na kitu imeenda through.
Lala hivi, yes.
Si basi.
The question is, sasa imagine, aya, ni kweli Shakib alimpiga Arrow Bwoy. Sawa, na bado waka criticize.
Sasa Imagine sasa ingekuwaje?
Tufanye hiyo vice versa.
Mimi nilijua
Sio wangesema it's completely scripted. How come sijui Shakib
Mimi nilijua Shakib nani na Arrow Bwoy atapigwa. Kupiga gym peke yake, not boxing. Kuimba kila siku
Pia napenda venye Shakib alikuwa very calm. Ukiangalia pale kwenye walikuwa wanapima weight, yule jamaa alikuwa very calm.
Mimi nataka rematch, by the way.
Imekuwa weekly update show huu tukimtafutia rematch. By the way, kuna kitu nitakuuliza off mic baadaye.
Gani?
Anyway, leaving you with a quote. Sawa. Kuna tofauti ya unakaa wapi na unaishi wapi.
Ha?
Kuna tofauti ya unakaa wapi na unaishi wapi.
Unamaanisha?
Kuishi ni kwa matajiri, nyi wengine ni kukaa.
Si pole.
This is Weekly Update Show kama kawaida, mimi najulikana kama Beka Smasher. Tupatane same time, same place, same people. We are out.